J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Kwanza nawapongeza sana Yanga. Mpira ambao leo Yanga wamecheza wote tumeona, na hiki ndo kile ambacho nilikisema kabla kwenye mechi zilizopita kwamba timu zetu pamoja na kwamba mechi hizi za mwanzo hazikufanya vizuri, lakini zimeonyesha kiwango kizuri na kuna matumaini makubwa ya kufanya vizuri na kupata matokeo mazuri kwenye michezo inayofuata. Yanga leo wamepiga mtu tatu. Hawa jamaa walitoka nao sare ya 1-1. Leo jamaa wamepigwa tatu, na tunaojua mpira leo walikuwa wanakufa saba humu ndani, lakini wamepigwa tatu. Timu imeonyesha kiwango cha juu, utulivu wa kutosha, uhakika mkubwa wa kufanya vizuri katika mechi zinazofuata. Leo hii ni mfululizo wa raha Tanzania. Tumeanza raha jana, Simba wametupa raha. Leo Yanga ndio wamemaliza kazi kabisa, ni full raha. Lakini jambo kubwa ni kwamba ujumbe tunaoutuma kutoka Benjamin Mkapa ni kwamba Tanzania hakuna timu za mchezo mchezo. Kuanzia sasa Afrika tuheshimiane. Wanapokuja Tanzania waje wamejipanga. Na timu hizi zetu zinazocheza kwenye ligi ya mabingwa zimeenda kuwatisha mpaka wale miamba ambao wanadhani kwamba vikombe hivi ni halali yao. Safari hii sio halali yao. Mwaka jana tulicheza fainali ya shirikisho tukaishia robo fainali kwenye ligi ya mabingwa. Mwaka huu sio hivyo, tunamaliza. Na mimi nataka kuwatakia kila la heri Yanga kwenye michezo inayofuata, na waomba mashabiki, kama ambavyo tumeonesha mshikamano leo, kama ambavyo tumeonesha mshikamano jana kwenye mechi zote za Benjamin Mkapa, njooni tujae uwanjani, tuje tuwashangilie wachezaji wafanye vizuri. Na Mheshimiwa Rais amenituma, anasema leo wapatie Yanga milioni zao 15, nimeshawapa. Mama hana mbambamba. Nimeshakabidhi milioni 15, lakini tukitoka hapo tunapokwenda kwenye robo fainali, goli moja shilingi milioni 10. Na mama hatani. Yanga wakipiga mtu magoli 10 watapata milioni 10 10 mara 10 inakuwa milioni ngapi? 100. Kwa hiyo hiyo haina mjadala. Tunachoomba wachezaji, benchi la ufundi tuendelee kujipanga. Tunakokwenda ni kugumu zaidi, lakini kwa sababu tuna timu nzuri, tuna uhakika itafanya vizuri. Kuna mwenye swali mwingine?
Mama ana ahadi, anatoa keshi.
Mama hakopeshi. Ndo unajua maana ya hashtag goli la mama? Maana yake ni kwamba kila goli pesa inatolewa. Lakini hashtag mama hana mbambamba maana yake ni kwamba mkishinda mnapewa hapo hapo, hakuna kukopesha. Mimi hata kama ningekuwa wapi nitapanda ndege nitarudi hapa kuja kukabidhi goli. Wachezaji wakifunga, wakishinda mchezo wanapewa pesa hapa hapa, hakuna kurudi na mzigo nyumbani. Sawa sawa. Twendeni tukawatie moyo wachezaji na watakia kila la heri wana Yanga wote, ushindi mzuri, tulale vizuri, tujielekeze kwenye mechi zinazofuata. Asanteni sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat.
Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.